Tunatakia amani wachezaji wa Simba na viongozi, tunawatakia amani wachezaji wa Namungo na viongozi wao, lakini pia na wananchi wa Sumbawanga. Natarajia ibada za Jumapili sijui zitakuwa za namna gani, kwa sababu sasa vijana wengi na hata wazee watakuwa uwanjani. Sasa sijajua itakuwaje. Mpaka jana nilikuwa naongea na baadhi ya vijana katika utani wa kawaida, wanasema mchungaji, Jumapili basi fanya faster faster kidogo ili angalau tuwai uwanjani. Lakini nilijua kwamba ni utani, lakini
This is BMTV online channel.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, ikiwa ni mwendelezo mzima wa fainali hizi za Azam Federation Cup, leo tupo katika viwanja vya kanisa la KKKT Sumbawanga. Kama nilivyokueleza, tupo katika kanisa la KKKT Sumbawanga mjini. Nipo na mchungaji Imara Mwangomale, yeye atatueleza zaidi. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana. Habari za utumishi?
Tunamshukuru Mungu, sisi tunaendelea vizuri.
Ndiyo, mchungaji, katika ujio huu wa Azam, fainali za Azam Federation Cup unazungumziaje zaidi?
Kwanza namshukuru Mungu aliyetupa neema hii mji wetu wa Sumbawanga. Tumepata fursa kubwa hii ya kuwa na wanamichezo katika mji wetu wa Sumbawanga. Tumesikia kuna timu ya Namungo wanakuja hapa, timu ya Simba wanakuja hapa. Lakini kabla sijaeleza sana, nimshukuru Mungu kwa sababu pia mimi ni mchungaji lakini pia ni mwanamichezo. Niseme kwamba tunaona fursa ambazo zinaambatana na ujio wa timu hizi. Tangu juzi tumesikia Namungo wamekuja siku kama 3-4 zilizopita. Simba tumepata taarifa kwamba wamefika jana. Mimi ninachokiona kwa jambo hili katika mji wetu wa Sumbawanga mjini, fursa zipo nyingi sana. Kwanza tuna wageni hawa ambao wamefika kwetu, kwa tunafahamu wafanyabiashara watauza vizuri, kwa maana kwamba kuna nyumba za kulala wageni zitakuwa zimeshajaa wageni. Lakini pia wauza vyakula, wamachinga. Tumepita huko mjini tumeona t-shirt za Simba, hata kama za Namungo sijaziona sana, lakini za Simba nimeona kuna t-shirt nyingi zinauzwa. Hizo ni fursa ambazo wananchi wa Sumbawanga wanaweza kawa wanazipata kupitia mashindano haya ambayo yatafanyika tarehe 2 hapa Sumbawanga mjini.
Asante. Tukiwa tunaelewa kabisa timu hizi zinakuja, ugeni huu ni mkubwa. Kiroho tunaweza tukasemaje?
Kama nilivyosema awali kwamba michezo, mimi ni mwana michezo, lakini michezo ina manufaa sana, lakini pia ndio hao hao waumini wangu hao ambao ni Wakristo wetu hao, na ndio hao hao ambao wana biashara hizo za nyumba za kulala wageni, na ndio hao hao ni wamachinga hao hao, na ndio hao hao ambao watakuwa huko wata refresh mind kupitia hiyo michezo. Kwa najua kitokeo cha hapo baada ya michezo kuisha nitapata waumini ambao akili zao sasa zimetulia, zimefurahi, waumini ambao tayari watakuwa wameshaingiza kipato kwa sehemu fulani kupitia michezo hiyo. Kwa najua kwamba si hatuzungumzi habari za kiroho tu, na nafikiri pia hata mambo ya mwili yanawahusu hao waumini ambao tunatamani wao ni waumini ambao kidogo hata afya zao za mwili ziko vizuri, lakini pia hata akili zao ziko vizuri kupitia michezo yetu.
Waumini ulionao nao wanashabikia michezo, wewe kwa upande wako iko vipi?
Mimi nimesema mimi ni mwanamichezo mzuri na mpira nimecheza sana. Mpira nimecheza sana sana sana, ni mchezaji mzuri sana. Sasa nipo kwenye huduma ya kiroho, basi nafanya mazoezi mengine mbali ya kucheza mpira, nafanya mazoezi mengine ya kukimbia, ya kutembea kwa ajili ya kujenga afya.
Tukumbuke kidogo, tukumbushe kidogo, ulikuwa unacheza namba ngapi?
Mimi ni beki mzuri sana. Mimi ni beki mzuri sana, nimecheza UMISETA mpaka taifa. Mwaka 1996 nilikuwa mwanamichezo bora, nimecheza UMISETA mpaka taifa. Nakumbuka mwaka tulifanyia Shinyanga uwanja wa Kambarage. Nilikuwa center beki wa timu ya Nyanda za Juu Kusini. Kwa hiyo ni mwanamichezo mzuri.
Lakini nini matarajio yako katika finali hizi?
Kwanza natamani kuwepo, itategemea pia kama nitapata huduma, nitakuwa na huduma au sitakuwa na huduma, lakini natamani kuwepo. Lakini mimi matarajio yangu makubwa ni kwamba amani kwanza. Kikubwa ni amani kwanza, kwamba michezo hii ianze kwa amani, Imalize iishe kwa amani, kwa sababu michezo ni burudani kama tulivyosema, ni afya. Kwa hiyo tunatazamia kwanza, cha kwanza ni amani. Tunatakia amani wachezaji wa Simba na viongozi, tunawatakia amani wachezaji wa Namungo na viongozi wao, lakini pia na wananchi wa Sumbawanga. Naamini watafurahia, watashangilia, watashabikia kwa amani na furaha. Kwa hiyo cha kwanza kikubwa mimi kwangu kipaumbele ni amani, kwa sababu michezo ni burudani. Lakini pia natazamia kuona wananchi wa Sumbawanga na mikoa jirani watakuwa wamefurahia mji wetu wa Sumbawanga. Sababu mji wetu ni mzuri sana. Mimi naamini mitaa yake imejipanga vizuri, hawatajuta kuja Sumbawanga. Mimi naamini hicho. Lakini nachotarajia kingine sasa kama mchungaji, natarajia ibada za Jumapili sijui zitakuwa za namna gani, kwa sababu sasa vijana wengi na hata wazee watakuwa uwanjani. Sasa sijajua itakuwaje. Mpaka jana nilikuwa naongea na baadhi ya vijana katika utani wa kawaida, wanasema mchungaji, Jumapili basi fanya faster faster kidogo ili angalau tuwai uwanjani. Lakini nilijua kwamba ni utani, lakini kwa hiyo natazamia mambo mengi sana kupitia hii michezo, mambo mengi sana yatajitokeza ambayo tutayaona yaliyo ya manufaa sana.
Okay, sawa. Umezungumzia kwa upande huo, lakini tuje kiroho zaidi. Huduma za kiroho, wewe kama mchungaji, tukitoka huko kwenye masuala ya sports, tukija huko kwenye masuala ya huduma zaidi, wewe kama mchungaji kuhudumia, tunaamini unachunga kondoo, unawahudumia, unaokoa roho za watu, huduma ipoje?
Tunamshukuru Mungu kwa upande wa huduma hapa kwetu Sumbawanga, ushirika wa Sumbawanga mjini, lakini pia na kanisa letu kwa ujumla, naamini tunaendelea vizuri. Kwa tunavyoenda, tunaenda vizuri. Changamoto hazikosi, changamoto hazikosi. Kazi ya Mungu ina changamoto nyingi, kazi ya Mungu ina mambo mengi, tunakutana na vikwazo mbalimbali, lakini ndio huduma yenyewe. Kwa hiyo mimi kwa tathmini yangu siwezi kusema kwamba tunakwenda vibaya, tunakwenda vizuri kabisa, kwa sababu tunayokutana nayo ni sehemu ya huduma yetu.
Ibada labda huwa zipo katikati ya wiki zinakuwepo tofauti na Jumapili, na lakini pia muendelezo mzima wa kimaendeleo katika usharika huu wa Sumbawanga ikiwa ni kanisa kuu, upoje?
Okay, tuna ibada, tuna morning glory. Na morning glory kila siku saa 12:30 hadi saa 1:15 asubuhi. Ninaposema kila siku maana yake kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini Jumamosi asubuhi kila watu sasa wanakusanyika katika maeneo yao kwa ajili ya ibada za jumuiya. Lakini Jumapili tuna ibada mbili. Ibada ya kwanza au misa ya kwanza inaanza saa 1:30 hadi saa 3 kamili asubuhi, na ibada ya pili au misa ya pili inaanza saa 4 kamili hadi saa 6 kamili. Kwa hiyo tuna ibada hizo, lakini pia vikundi vya kwaya hapa vinakusanyika kwa ajili ya huduma za maombi na hivi. Lakini pia tuna vikundi vya maombi pia ambavyo wanakusanyika kila, ambao tunasema kwamba ni evening glory sasa, kila Jumanne, Alhamisi na Jumapili mchana. Ni Jumapili ambayo nafikiri macho, mawazo, akili ya wanasumbawanga itakuwa uwanja wa Mandela. Yaani ndivyo ninavyotazama mimi. Ndio maana pale mwanzo kama ulinipata vizuri, hata huduma zangu nawaza siku hiyo sisi zitakuwaje, maana nahisi kama watu watakimbilia wapi? Watakimbilia uwanjani, kwa sababu kwetu sisi Sumbawanga ni vitu ambavyo kidogo ni adimu. Kwa hiyo ukiacha kiroho, lakini pia naanza kutazama mji wa Sumbawanga kama vile utakuwa macho ya watu wote yatakuwa Mandela. Hata population ya watu huku mitaani inawezekana ikawa ndogo, kwa sababu kila huyo atatamani awe Mandela kwa wakati huo. Kwa hiyo ndio ninachokiona Jumapili itakuwa na sura ya namna hiyo, lakini ni sura yenye baraka kwa mji wetu. Ni vitu ambavyo ni adimu, ni vitu ambavyo vinakuja kwa nadra kama hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima watu watakuwa wanatazama hicho kitu. Lakini labda niongezee tu pia kwamba mimi ninachowashukuru wananchi wa Sumbawanga, huwa matukio kama haya huwa wanaitikia sana. Mimi mkoa huu pamoja na kupita huku na kule, lakini nimekaa zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo najua tunapokuwa na jambo la kitaifa, tunapokuwa na jambo mambo kama haya, huwa watu wanaitikia kwa nguvu sana. Kwa hiyo najua kabisa mji wa Sumbawanga utakuwa Mandela. Nakumbuka hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyokuja mwaka jana hapa Sumbawanga, uwanja ulijaa.
Uwanja ulijaa na watu wengine mpaka wakazuiwa wasiingie uwanjani. Lakini pia hata wanapokuja hawa wanamuziki huwa yani Sumbawanga ina taharuki. Kwa hiyo ni mji ambao kwa matukio watu wako vizuri na huwa wanaitikia vizuri sana. Kwa hiyo mbali ya kiroho natazamia kuona hiyo hali katika mji wetu wa Sumbawanga. Tunajua michakato inaendelea kwa sasa, michakato inaendelea vizuri, tunapata taarifa mbalimbali jinsi ambavyo vyama mbalimbali wanaendelea na michakato yao ya ndani na nje. Tunajua hilo, lakini sisi kama kanisa, au niseme sasa, nisiseme kanisa, maana mimi sio msemaji wa kanisa, niseme mimi kama mchungaji wa usharika huu wa Sumbawanga, niseme kwamba sisi tunawaombea, ndio jambo kubwa sana. Usiku na mchana, hata kwenye vipindi vyetu, kwenye ibada zetu, hatuachi kutaja mchakato huu wa uchaguzi kwa mwaka huu. Tunaombea sana waliotia nia, basi atakayepata apate, lakini tunatamani sana tupate wale ambao ni chaguo la Mungu, na wale ambao ni Mungu amewaita na kuwachagua. Na sisi kama kanisa, na maandiko matakatifu yanasema yako wazi jinsi ambavyo rushwa haikubariki, rushwa haikubariki, na sisi hatupendi na tunatamani sana wale ambao wanaingia kwa rushwa ndio wapate nafasi. Tunatamani wale wenye hofu ya Mungu wakiliongoza taifa letu, tunaamini taifa litakaa sawa na Mungu ataendelea kuibariki nchi yetu. Mchango wa kanisa labda kwa muono wangu, kwa uelewa wangu mdogo, niseme kanisa lina mchango mkubwa sana kwa jamii ya Wanarukwa. Na sasa kwa upande wa kanisa letu tuna mipaka yetu ni mpaka na mkoa wa Katavi. Lakini ukiacha huduma zile za kiroho, lakini pia hata huduma za kijamii huwa tunashiriki vizuri sana katika mkoa. Kwa mfano, mfano mdogo nitoe tu mfano mmoja tu unaweza ukatosha. Juzi hapa tumesikia maafa yametokea katika wilaya ya Kalambo. Serikali imetushirikisha, mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ametushirikisha juu ya maafa yale, kulitokea mafuriko na hivi. Basi tulivyoshirikishwa na sisi kama kanisa tuchukua jukumu la kusaidia ile jamii ambayo imekumbwa na mafuriko yale na maafa yale. Watu wametoa sadaka zao, watu wametoa vyakula, watu wametoa nguo na vitu vingine kwa ajili ya kusaidia zile jamii au zile familia ambazo zimekumbwa na janga hili. Kwa hiyo kanisa halihudumii watu kiroho tu. Na sisi tunatazama pia hata nje ya kiroho, kwa sababu sisi kama kanisa msingi wetu ni kwamba tunapaswa tuwahudumie watu kiroho, kimwili na kiakili. Ndio maana kanisa linakuwa na shule, ndio maana kanisa linakuwa na ibada, linakuwa na hospitali na vitu vingine. Ingawa sasa sisi kwa dayosisi yetu bado hatujawa na shule na hospitali tunayo kule Mtisi Mpanda. Kwa hiyo tunatoa huduma nje ya kiroho, lakini pia hata huduma za kijamii tunatoa kama kawaida. Neno la mwisho ambalo ningetamani Watanzania wenzangu wafahamu, kwanza kabla sijasema hilo, nishukuru sana kwa ugeni huu uliofika hapa kanisani. Waandishi wa habari niwashukuru sana na niseme karibu tena wakati mwingine kwa kazi kama hizi, karibuni sana. Sisi mlango wetu uko wazi. Lakini pia niseme jambo ambalo ningetamani niwaambie Watanzania, jambo kubwa ni moja. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Watanzania tudumishe amani yetu. Ndio jambo kubwa ambalo ningetamani kabisa kwamba Tanzania hii tumezoea kuishi kwa amani, hatujazoea fujo na mambo mengine ambayo hayafai. Tumezoea kulala usingizi mzuri, tumezoea kushirikiana, kusherekea, kutembea kwa uhuru, kufanya maendeleo, kufanya biashara zetu kwa uhuru na nini. Basi amani hii tuidumishe, kwa maana kwamba niombe sawa Tanzania, amani sasa haiji hivi hivi, ni sisi wenyewe kuona ni jukumu letu la kutunza amani, lakini pia na kuombea, kumwomba Mungu aendelee kuibariki nchi yetu, kumwomba Mungu aendelee kuisimamia nchi yetu, ili nchi yetu iendelee kuwa kisiwa cha amani kama inavyotamkwa na watu wengi. Kanisa hili la KKKT hapa Sumbawanga mjini, hili ndio kwanza ndio kanisa kuu. Ndio kanisa kuu, ndio kanisa la uaskofu. Ingawa kama mnavyoona ndio tunaendelea na ujenzi, lakini ndio kanisa kuu la uaskofu. Kanisa hili kwa mipaka ya serikali liko mtaa huu wa Jangwani, kata hii ya Katandala. Kwa wale ambao wangetamani kufika, ni kando kando ya barabara inayoelekea ofisi ya mkuu wa mkoa upande wa kushoto kuna bango hapo njiani linaonyesha kabisa location ya usharika kwamba kanisa liko hapa.
Na ibada zetu, ibada zinaanza kama nilivyosema pale mwanzo. Tuna ibada kwanza asubuhi, morning glory, ambazo zinaanza saa 12:30 asubuhi hadi saa 1:15 asubuhi. Lakini pia tuna ibada za jumuiya. Sasa hizo ni kazi kusema, sababu kila wanakusanyika kwenye maeneo yao. Lakini Jumapili sasa tuna ibada mbili kama nilivyotangulia kusema. Tuna ibada saa 1:30 hadi saa 3 kamili, na ibada ya pili inaingia saa 4 kamili hadi saa 6 kamili. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kama mtangazaji ulivyonitaka niseme, niwaalike sasa, niwaalike walio wa Kristo na wasio wa Kristo, walio Waruteli na wasio Waruteli, niwaalike katika ibada zetu. Ibada zetu ni nzuri. Tunatoa huduma zote za maombi na hata ushauri na mambo mengine kadha wa kadha kama ulivyo wajibu wa kanisa. Basi wakaribie, sisi tutawapokea, na sisi hatubagui dini kama nilivyosema, lakini pia hatubagui kabila. Yani hivyo tunapokea watu wa kila namna, hata hali za mtu, hata awe ni mtu wa hali ya chini asiogope kwa sababu ni cathedral. Akasema cathedral sisi kwenda mimi na hali ya chini. Sisi tunapokea watu wote wa hali ya chini na kila mtu sisi tunahudumia. Kwa karibuni sana Watanzania wenzangu, karibuni tumtumikie Mungu pamoja.
Mawasiliano, labda kuna watu wanataka kuzungumza na wewe moja kwa moja, kuna wanataka ushauri wako mbali, wanakupataje?
Namba ni 0765277314, lakini pia nina namba ya Airtel ambayo ni 0786 423 563. Lakini pia na email. Email yangu ni imaramwango@gmail.com. Kwa namna naweza nikapatikana. Lakini pia sanduku la posta kama kuna barua na hivi ni 265 Sumbawanga.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, kama ambavyo umemsikiliza Pastor ameweza mengi mengi sana, lakini pia ameigusia Jumapili, amewazia mbali sana itakuwa ni ya namna gani, kwa sababu kila mmoja ana furaha, kila mmoja anatamani kwenda kufika katika uwanja ule wa Nelson Mandela. Lakini pia ameweza kuzungumzia swala zima la huduma mbalimbali ambazo zinapatikana katika kanisa hili la KKKT ambapo ni ushirika wa Sumbawanga. Niliyokuletea haya yote ni mimi Juliana Nyami, lakini niseme asante sana, endelea kutazama BMTV Tanzania.
This is BMTV online channel.